Wananchi wote wa Narok County, na haitauzwa na haitagawanywa na haitafanyika mambo ingine tena. Na mimi nataka niwaeleze, unajua siku ya siasa kulikuwa na propaganda nyingi. Watu walikuja hapa, hawa wa siasa wa uchuki na ukabila na nini, wakakuja wakasema, nyinyi mkipatia Ruto nafasi ya uongozi atajaza watu huko Mau, atakata Mau, atafanya nini? Si walisema? Sasa mimi nataka niwajibu hawa watu ambao ni watu wa mdomo mingi na bure. Hiyo Mau sasa, mbali na kutoa title deed ya Mau na kupatiana kwa county government yenu ya Narok, vile vile mimi nimepanga pesa ya kuweka fence kilomita 100 kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu tena ataingia kule msituni. Si ndio mliniambia nifanye ama nimefanya mambo gani? Mlikuwa mnataka nifanye hivyo? Mliniambia vile vile watu wa Narok ya kwamba kwa sababu Narok inajulikana kwa mambo ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Hii Narok ndio iko na Masai Mara. Hii Narok ndio inatupatia pesa nyingi ya watalii. Mliniambia ya kwamba nijenge airport hapa Narok ndio wazungu wasisumbuke kufika Masai Mara. Mimi leo naenda kuanzisha ujenzi wa airport ya Narok ambayo itasaidia watalii wetu. Gavana wetu Ole Ntutu ametoa pesa nusu. Serikali ya kitaifa tumetoa pesa nusu ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya utalii inasonga mbele katika taifa letu la Kenya, ndio vijana wapate ajira na wawekezaji vile vile wapate pesa, na Kenya yetu hii tupate pesa ya madola ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. Vile vile mimi leo nimefika hapa kwa sababu Narok hii pia ni kaunti ya wafugaji. Ni kweli ama si kweli? Pale Ewaso Nyiro mimi leo naenda kufungua kiwanda kikubwa ya ngozi. Hatuwezi kuendelea ngozi ya wafugaji wetu, ngozi ya ng'ombe zetu na ngamia na mbuzi na kondoo inaenda hasara, inakuliwa na umbwa, inazikwa, inaharibiwa. Mimi nimesema ya kwamba tuko na sehemu mbili. Pale Nairobi tunajenga kiwanda kikubwa mahali inaitwa Kenani. Hapa Narok sasa Ewaso Nyiro tayari tumeweka 1.5 billion ya kujenga hiyo Ewaso Nyiro. Mimi naenda kufungua leo na tutawaongezea pesa ingine shilingi milioni 4, shilingi milioni 400, ndio tuwachane sasa na kazi, waweze kusaidia sisi kuhakikisha kwamba ngozi ya ng'ombe yetu inakuwa processed, na sio tu kuwa processed, inakuwa processed alafu inakuwa leather products. Pale tuko na viatu ambayo sasa tutakuwa tunatengeneza. Hii viatu tunaenda kununua Italy, sijui tunaenda kununua India, sijui tunaenda kununua wapi, ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Kwani hii ng'ombe yetu haiwezi kutoa ngozi ambayo inaweza tutengeneze viatu? Si niliwaambia tutafanya hiyo kazi? Sasa mimi naenda kunyorosha hiyo maneno hapo, ndio Narok tusonge mbele. Jambo la tano nimekujia hapa Narok kwa sababu mimi naweka mkataba na wananchi. Mimi nimeweka mkataba na wananchi wa Kenya, wamenipatia kandarasi na wanataka kujua ile kazi waliniambia nifanye nimefikisha wapi. Mambo ya stima hapa Narok ndio nimekuja. Kesho tunaanzisha mradi mkubwa kwa sababu kuna wananchi wengi stima haijafika makwao, haijafika kwa manyata yao. Kuna sehemu nyingi bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Kesho serikali ya Kenya tumewapatia pesa bilioni 2.5 kuunganisha manyumba na manyata 15,000 mpya kwa mambo ya stima, ndio tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tunashirikiana watu wa Narok. Mwisho, mimi nimesema ya kwamba kuna mambo mengi, mambo ya universal health coverage. Nilisema ya kwamba tutaondoa ubaguzi katika mambo ya delivery ya mambo ya matibabu. Hatutaki matibabu iwe starehe ya wale watu wako na uwezo ama wako na mali ama wako na kazi. Tunataka matibabu iwe haki ya kila Mkenya. It must be universal. Na ndio sababu hiyo tumeweka program ya SHA. Kufikia leo Wakenya milioni 22 wamejisajili kwa mpango wa SHA. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mwananchi tena atauza mali yake ama shamba yake Kwa gharama ya hospitali, kwa sababu sasa tutakuwa na bima ambayo itahakikisha kila mwananchi ako ndani. Wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo.